Tusiishie hapa Eugene, tufuatilie kwa undani. Je, matukio haya yanayosemwa ni ya ukweli?
Nimekata kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi tuko na kitongoji wa Ngarasero hapa, lakini pia tuko na mwenyekiti pia.
Hakuna cha.
Tutaungana hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala hili kama lipo ama halipo. Na kitongoji ni mwenyekiti ya mwenyekiti wa kitongoji, karibu sana.
Mwenyekiti wa kitongoji. Asante.
Mm.
Kwa jina naitwa Sofia Saidi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ngarasero.
Subiri nitakupigia.
Mm.
Nitakupigia ngoja.
Ngarasero kama alivyosema mwandishi, kwa matukio anayosema, kwa kweli kwetu hatuna vijana wa kufanya matukio yao wenye afya namna hiyo, bado hatuna, ila matukio yanafanyika juu ya barabara ambayo sio maeneo ya kitongoji chetu.
Mm. Mm.
Kwa zaidi zaidi sana sana sisi kama wenyeviti sio wasemaji wakuu.
Mm.
Msemaji mkuu tuna askari kata na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mtendaji wa kata ya Usariver, ambaye matukio ya kata nzima yanapofanyika tunamshirikisha yeye. Kwa hiyo yeye analifanyia kazi na linashughulikiwa. Kwa hiyo wale wahalifu wanafuatiliwa, wako waliokamatwa, waliopelekwa mahakamani ambao walifanya matukio hayo, lakini maeneo mengine, lakini wamefanya pembeni ya barabara Moshi Arusha, labda katikati kwenye maeneo ambayo ya wazi hayana nyumba, pembeni ya barabara ya Moshi Arusha ndio matukio sana yanafanyika, lakini zaidi huku ndani ya mitaa hakuna sana sana. Zaidi tukio tulilisikia siku za nyuma lilikuwa linafanyika, kuna baa moja inaitwa Series, wauni wanatoka Tengeru, wanatoka Shangarai, wanatoka Nambala. Kwa hiyo wanakuja kuvizia wananchi wanapopita kutoka makazini kwenye ile eneo la wazi pembeni ya barabara Moshi Arusha, wanakaba watu, lakini tuliwafuatilia, sio wakazi wa Usa, sio wenyeji wa Usa. Kwa hiyo wanakuja wanapiga matukio wanaenda kwao. Sasa sisi tunapopita tuna ulinzi shirikishi. Kila kitongoji kina kamati ya sungusungu na vijana wa sungusungu. Kwa hiyo tunapopata taarifa tunamshirikisha mtendaji wa kata yetu kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama kata yetu, tunamshirikisha askari kata na doria zinafanyika. Kwa hiyo wale wahalifu wakishajua tunafanya zoezi hilo, wanahama, wanatulia kwanza kwao.
Okay, kwa maana hiyo tukio hili ambalo limeripotiwa, wewe hujapata taarifa kama hii?
Asante. Hapana, ndio maana nikasema mimi sisi kama wenyeviti sio wasemaji. Huenda ikawa hilo tukio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa kata kama mtendaji wa kata na askari kata atakuwa amelipata, lakini kwa sisi wenye viti upande wa chini hatujalipata hilo tatizo. Ndio nimelisikia hapa kwenu. Hana matukio yote yanapofanyika, tukiletewa taarifa ningeyasemea kwa tukio hilo nalifahamu lilifanyika siku fulani, lakini hapana, hilo hatukulipata, sijalipata, labda mwenyekiti mwenzangu, lakini hatujalipata.
Sawa, labda pengine uhalifu ambao huwa unafanywa upande wa juu kama ulivyoeleza, hawa vijana wanatokea wapi?
Hao vijana wanatoka nje ya kata ya Usariver. Tulidadisi muda fulani tukaambiwa wanatoka Nambala, wengine wanatoka Kigwe, wengine wanatoka Shangarai. Yaani wanatoka sehemu mbalimbali kufuata hapa ni mjini. Wanapokuja hiyo sehemu inapigwaga disco juu ya lami kule posta upande wa benki ya NMB. Inapopigwa lile disco, wale vijana kama vijana wanafahamu wanafuata disco. Wakifuata disco, wakimaliza shughuli zao za disco, wengine hawaji kwa ajili ya disco, wanakuja kwa ajili ya kupiga matukio yao. Maana kunakuwa na mkusanyiko wa watu wengi, na unakuta sasa wanakuta watu wanatoka makazini, wenyewe hawajui ni mwenyeji, hawajui ni nani, wanakaba wanarudi maeneo yao walikotoka, sio wakazi wa Usariver.
Sawa, kwa hiyo uhalifu huo bado unaendelea?
Siku za karibuni tangu tumeanza mwenyekiti wa kamati ya ulinzi kama mtendaji wa kata na askari kata, tulivyowashirikisha wakafanya doria na maskari polisi, maana tulikuwa na CCD na mkuu wa kituo, na wakafanya ulinzi, wakazunguka, wakaenda mpaka kwenye baa, walikamata sana vijana wengi, wengine wamepelekwa mahakamani. Kwa hiyo lile tukio kwa kweli, hayo matukio sijasikia tena mimi, lakini ndio maana nasema sio wasemaji, huenda ikawa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa kata, mtendaji wa kata Usariver ndugu Rehema More, anawezekana alitoa taarifa na akalifanyia kazi, maana mtendaji wetu kwa kweli halali. Sijui kama anakaa nyumbani kwake saa ngapi, halali usiku na mchana. Kama ni kututendea haki kata ya Usa na askari kata wetu wanatenda haki. Ukimpigia simu taarifa, hata kama ni usiku kuna tukio, anawasha gari anakuja na linafanyiwa, linatekelezwa pale pale, na ulinzi unaendelea na tukishirikiana na sisi wenye viti
Sawa, kwa maana hiyo ulinzi na usalama uko imara kabisa kwenye kitongoji chako.
kabisa. Na mimi nasema kwa namna moja au nyingine, Ukisikia kuna tukio lolote linatokea ni kwa wageni wanayekuja mjini kwa ajili ya kufuata starehe za muziki, vinywaji, wanawake, maana wasichana wote wanakutanaga hapa Arusha ndio mjini. Kwa hiyo wakifika kwenye matukio kama hayo, huwezi kumjua mhalifu, hana alama usoni. Akifanya tukio anaondoka, lakini kwa vijana wetu wa mtaani pia huwa tunashirikiana, wanatusaidia. Inapotokea tukio kama hilo, wanamfuatilia, watamkimbiza mpaka atakimbia na watajua labda, na ndio maana tumepata kuwajua kwa urahisi kuwa wanatoka Nambala, wanatoka Kigwe, wanatoka Shangarai, wanatoka Tengeru, kupitia askari wetu wa sungusungu wa vitongoji vyetu, tukishirikiana na viongozi wetu wa kata, mwenyekiti wa ulinzi na usalama, mtendaji, pamoja na askari kata wetu na kituo chetu cha polisi cha Usa.
Hivi pengine labda huenda wana wenyeji huku, hilo hamkufuatilia?
Kwa kweli wenyeji hatuwezi kukataa, kwa sababu kwenye disco sina vijana wetu wanakwenda. Wanapokwenda kwenye madisco na vijana wetu wakishirikiana nao, huenda ni rafiki zao mchana wanashinda nao, si wanajua jiografia ya mji ulivyo. Kwa hiyo ndio maana matukio haya wanayapiga sana hili eneo ambalo liko wazi la kupanda kwenda barabara mwisho ya mwisho. Ile eneo halina nyumba sana. Nyumba ndio zinaanza kujengwa. Kama hilo jengo ulilosikia lina la ghorofa linajengwa supermarket halijaisha. Ni kama gofu ambalo halijaisha. Kwa hiyo wale wahalifu, na ile eneo liko wazi halina nyumba za watu. Nyumba ziko upande mmoja labda kwenda upande mwingine. Kwa hiyo lile tukio wanapofanya uhalifu kwenye lile eneo la wazi usiku, mpaka uje upate taarifa kiongozi au askari ni asubuhi. Hakuna mtu pale karibu. Eneo liko wazi sana, hata akipiga kelele kidogo pana hatua mpaka ukute miji huku chini na kule kwenye maeneo ya starehe.
Labda kwenye barabara hakuna taa ambazo labda zinamulika.
Hapana, barabara yetu haina taa. Kama hiyo barabara wanasema inafanya uhalifu, haina nia katikati. Kwanza ni ya vumbi, alafu haina taa, yaani haina usalama kwa kweli. Ni sehemu ambayo ilikuwa tu ya uwazi, shamba la mtu ameuza viwanja sawa, lakini hawajajenga bado, halina maeneo ya watu wakazi sana. Kwa hiyo wanaopita ule muda wanapotoka kazini ni kama ni njia shortcut, lakini sasa kwenye shortcut ile ina hatari.
Sawa. Labda pengine hamjatoa ushauri wowote kwa viongozi wa juu, yani labda kuweka taa hizi ili kusudi hata mtu kama anapita iweze kumsaidia.
Ushauri tumeshatoa sana kwenye vikao vyetu vya mamlaka mji mdogo. Unajua jambo la serikali unapoliomba hapa tuko ndani ya mamlaka mji mdogo, sio kijiji. Huwezi kusema serikali ya mamlaka mji mdogo ina uwezo wa kuweka, hatuna mapato ya kusema tunaweza tukaweka lami tukaweka na taa. Ni lazima sisi tumeshalifanyia sana kazi, vikao tumekaa ndani ya mamlaka, bajeti yake inatoka serikali kuu ije ndio watengeneze. Kama kwa mfano tuna hii barabara katikati pale mjini, ile barabara tayari ina bajeti ya serikali ya kuwekewa lami, na inapowekwa lami tayari tumeambiwa itawekwa na taa kama hii ya East Africa ya Mandela. Hii ilitengenezwa tayari na bajeti ya taa na lami imewekwa, lakini taa zimewekwa nusu. Kwa hiyo sehemu iliyoishia taa ni kule mbele. Sasa ile eneo la katikati hapa, mtu akifanya tukio akipanda hii barabara ya vumbi ambayo haina usalama wala nyumba za watu, huwezi kumgundua mhalifu. Ila akivuka huku chini kwa wenyeji kwenye nyumba za watu zenye taa, tutamgundua kirahisi. Serikali inafanya kazi sana, tunawashukuru viongozi wetu, madiwani na sisi wenyeviti wa mamlaka na viongozi wetu, kwa kweli linaongelewa sana, liko ndani linaongelewa, lakini utaratibu wa serikali ni baada ya muda ndio utekelezaji utakuja kulingana na bajeti zinavyokwenda.